Shoprite.
Habari hii inatokea Karatu mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Libabas. Paroko wa kanisa Katoliki jimbo la Karatu mkoani Arusha, Pamphili Nada ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani kinachoelezwa kuwa ni chuma usiku wa kuamkia tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2023 na mtu anayesadikika kuwa na matatizo ya afya ya akili. Kijana huyo aliyefanya tukio hilo anafahamika kwa jina la Romani Leonard Hua, ambaye ni mkulima anayeishi katika kijiji cha Gekuru Arusha, na alikuwa anaishi katika kitongoji cha Telehamo mpaka hadi hivi sasa tunapotoa taarifa hii. Kijana huyo inaelezwa kwamba ameuawa na wananchi waliokuwa na hasira kali baada ya kusikia taarifa ya kufanya tukio hilo. Hadi hivi sasa hakuna taarifa rasmi ya polisi, lakini katika misa maalum ya kumwombea marehemu, Askofu Anthony Legwan ambaye ni mkuu wa jimbo la Mbulu amezungumzia tukio hilo, lakini pia mkuu wa wilaya ya Karatu Mheshimiwa Dadi Horace Kolimba amezungumzia tukio hilo.
Tunajifunza nini? Baba Padri, ni kwamba tujiandae kwa sababu hatujui siku wala saa. Lakini katika jamii yetu basi niwaombe sana tuendelee kuimarisha ule ulinzi jamii. Tuendelee kuimarisha ulinzi jamii kwa kushirikiana na polisi jamii. Tukio hili limetokea, mtu katoka mbali mpaka amefika hapa, lakini pengine tungekuwa na ulinzi jamii, pengine tungeweza kumwahi kabla hajaingia huku ndani. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane kuwa na ulinzi jamii. Limetokea tukio hili, pengine linaweza likatokea jingine. Ni vizuri kuchukua tahadhari kabla ya hatari yenyewe. Lakini Baba Askofu na waumini wote, niwatoe tu hofu pia kwamba taarifa zinasema mtu huyu ambaye alikuja hapa na kufanya vitendo hivi kidogo akili zake hazikuwa nzuri. Kuna matukio pengine mengine ambayo yanaonyesha alikuwa akifanya vitendo vya hatari. Kwa hiyo niwatoe hofu waumini kwamba hakukusudia pengine kuja moja kwa moja kwa ajili ya kitendo hiki ambacho kimefanyika. Lakini hakuna neno jingine la kusema, Baba Askofu na waumini wote, zaidi ya kusema poleni sana kwa msiba huu.
Leo hili limekuja kwetu, tunalionja kwa uzito wake kwa sababu liko kwetu, na lazima tulionje kwa sababu padre huyu ni kiongozi kama walivyosema. Huyu ni mlezi wetu wa kiroho, na kwa jinsi tunavyofahamu ni mtu imara katika imani, ni mtu ambaye alipenda kutimiza wajibu wake kwa bidii na kwa uhodari na kwa ujasiri. Mtu ambaye alijulikana kutokana na jinsi ambavyo Alihudumia kwa jinsi alivyojiweka kati yetu akitoa huduma hiyo. Kwa hivi leo tunaona jambo ambalo tunaona zito na la utata linatokea na tunajiuliza maswali magumu. Kama tungeweza kujibadilisha kidogo, tukachukua mtazamo wa kiimani kama ni sura ya Mungu, labda jambo hili lingekuwa rahisi, tukasema huyu mtu mbona kafia katika ofisi aliyokabidhiwa. Kwa hiyo maana hiyo alikuwa hodari, jasiri mpaka kutoa sadaka ya maisha kwa ajili ya kutunza na kulinda nyumba ya Mwenyezi Mungu, kulinda familia aliyokabidhiwa. Lakini kwa sababu ya ubinadamu tunaguswa, tunaona bado ni jambo zito. Kama nilivyosema kule tulipokuwa sehemu ya mochwari, naomba niwaambie kwamba akili zetu za kibinadamu huwa zina mipaka. Uwezo wetu wa kubeba mambo una mipaka yake. Kuna sehemu inayobaki kwa Mungu. Ndio maana sehemu inayofuata tunasema ni imani tu. Kwa hiyo naomba tulipokee jambo hili kwa imani, tena kwa imani kubwa. Kama huyu alikuwa jasiri na jemadari hodari akiwa pamoja nasi, kama Mungu atamtakasa tena kwa sadaka aliyotoa, atakuwa hodari na mtetezi wetu, mwombezi hodari wa familia hii au dunia hii ambayo imemwaga damu kwa ajili yake. Kwa hiyo tumuombee kusudi kama na doa lolote Mungu amtakase akomboe. Tujiombee sisi pia. Ningependa baada ya kusema hayo niwaombe wote tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu pale ambapo tuna uchungu na kilio na mahangaiko, tusali tu kuiombea roho yake, kuombea, kujiombea. Jambo la pili, tuendelee kushikamana wakati huu, kwa sababu bado msiba tunao mpaka siku ile ambapo tutafanya maziko yake. Maswali mengine yanayohusiana na kwa nini jambo hili limetokea hivi na huyu ni nani na mengine yote, tuachie vyombo ambavyo vinahusika viendelee na utaratibu wake. Vyombo vya ulinzi na usalama vina utaratibu wake, ila sisi tusimame imara katika imani, tulipokee jambo hili, tuendelee kumwombea huyu na sisi wenyewe tujiombee. Jinsi tukio ambalo lilitokea ni jinsi ambavyo mtakuwa mmesikia, lakini naomba nisihangaike mimi kulitolea maelezo, itoshe tu kwamba katika mazingira ambayo padre alifika wakati kulikuwa na mahangaiko kati ya mlinzi na huyu mtu, basi ndipo alipopigwa na kaanguka, akaendelea kupigwa chini, na basi baadaye alipopelekwa hospitali mauti ndio yamemkuta. Na yule mwingine ambaye pia alihusika naye pia ameaga dunia. Naomba tumuombee pia, kwa sababu na yeye aliishi kama mwanadamu. Mengine yote sisi hatuyajui. Sisi kazi yetu ni kujipatanisha na Mungu, kuwapatanisha wenzetu kwa sala, kusudi kuwaweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mungu naye amhurumie, amshirikishe kile anachostahili baada ya kuwa pia amemaliza maisha ya hapa duniani. Viongozi mchukue majukumu yale ambayo yanawahusu wakati tunaendelea kushirikiana. Taratibu zingine zitakazohusu mazishi tutatangaziwa baadaye. Asanteni kwa kushiriki kwenye tukio hili na misa hii na misaada pamoja na huduma zote ambazo zilitolewa tangu wakati ule wa matukio usiku mpaka wakati huu.
Tunashukuru kwa kufika. Tunaomba muendelee kuwa nasi jumuiya hii katika yale yote ambayo baadaye yataendelea. Tunawashukuru pia kwa mshikamano wenu. Mapadri, asanteni. Tuendelee kujipa moyo mkuu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu wa marehemu kijana Roman Leonard wanadai kwamba ndugu yao alikuwa na changamoto ya afya ya akili.
Ni kwa jina naitwa Thomas Leonard Basili.
Wewe ni nani?
Mimi ni kijana wa nani wa mzee Leonard.
Na huyu ambaye anasadikika kufanya tukio unamfahamu?
Ndio ninamfahamu, ni mtoto wa mdogo wangu.
Alikuwa na tatizo lolote la akili?
Wale ilianza tu muda mfupi, nafikiri kati ya sikumbuki tarehe, isipokuwa yeye ile kitu ni kama lugha yake ilianza kubadilika. Kwa mfano anaweza akasema, ngoja leo naenda Marekani, ngoja mimi babu ananiita, babu anasema hebu nenda wagawie watu maharage. Kwa hiyo ilianza tu, lakini hakuwa na dalili ya fujo.
Na hii ni hali yake ambayo hamfahamu ilianza lini?
Hali yake ilianza kwa mara ya kwanza kabisa ni alipata mshtuko baada ya babu yake kufariki, alizimia, tukampeleka hospitali, na baada ya kutoka hospitali babu yake alifariki tarehe 21 mwezi wa 8 21.
Alifariki lini? Ndio.
Na baada ya pale alipopelekwa hospitali akawa amerudi kwenye hali yake. Kwa hiyo tangu 21 yeye aliendelea na shughuli zake za kawaida, na hii ilimwanza kati ya juzi. Ilianza tu jioni kama lugha zake zimeanza kubadilika, lakini jana alienda kwenye sherehe fulani Lambo, na ni kama dalili yake ilianza kubadilika, ni kama lugha hatuelewani. Kwa hiyo anaongea vingine na sisi tunaongea vingine. Sasa bahati nzuri jioni alichukuliwa na kijana mmoja ambaye ni jirani yetu anaitwa Doda Sabini, akamleta nyumbani. Sasa matokeo yake mimi sikuwa nyumbani, isipokuwa yeye alitoka pale nyumbani akawa amebeba tasbihi mbili, na alipotoka pale muda wa jioni alifika nyumbani kwa jamaa mmoja anaitwa Odo Nicodemus Vitalis. Alinipigia simu akasema, Bwana Romani amefika hapa kwangu. Nikawa nilijaribu kumtoa nje na akatoka.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.